Mama Mobeto, Mama Mobeto.
Niambie.
Habari za jioni mamangu.
Nzuri, si wewe?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu bwana. Tumesikia habari bwana kwamba ndoa ishafungwa, kumbe si tunaongea hili na lile, kumbe tayari washafunga ndoa. Kumbe ndoa ishafungwa ya Mobeto na AzizKi.
Mama
Halo mama, sio kwamba vile kuna vizabizabina na wale wasiokuwa waliokuwa na husda, mnahofia labda pengine ndoa ile, mnaogopa kusema kwamba ndoa haijafungwa ili mradi kuwafunga vidomo domo.
Nikitulia nitakupigia.
Naona mama uko kwenye tafura. Basi inshallah mama tutaongea vizuri. Walisema haolewi, hayawi hayawi yamekuwa.
mbona kaolewa?
Walosema Hamisa Mobeto haolewi kaolewa,
Naam. Bwana, katika zile zinazotrend na kutikisa mitandao ya kijamii bwana, kubwa zaidi jioni hii ya leo ni Hamisa Mobeto. Ameweza mama yake ameweza kuthibitisha kwamba Hamisa Mobeto tayari yuko kwenye ndoa.
yuko kwenye ndoa babu.
Na hata zile video ambazo zinaonekana zina trend katika mitandao ya kijamii bwana, inaonekana ilikuwa ni fungate.
Tena inawezekana kwenda kule Dubai, basi kama walienda kwenye fungate.
Naam. Ile ilikuwa ni fungate na mama yake ameweza kuthibitisha hili, lakini katika vitu ambavyo watu wengi hawakutarajia kuhusiana na harusi ya huyu ni star unajua. Ya ni star, lakini wote ni mastar na wanafansi wengi sana.
Tena wote mastaa.
Watu wanajiuliza hii ndoa ilifanyika lini?
Kabla hatujajiuliza hasa kwamba hiyo ndoa ilifanyika lini.
Naam.
Lakini mimi kama Mswahilini katika upekuzi wangu sasa mimi ndio ndoa tunayo, ndio tunatamba nayo, lakini mimi katika upekuzi wangu katika kuangalia zile zilizokuwa za ndani kwa watu wa karibu zaidi ni kwamba wale vizabizabina wanaogopwa, wale wenye roho mbaya wanaogopwa. Kwa hiyo ndoa ile haijafungwa, lakini wanaogopa kuna watu wanataka kuharibu mambo, kwa sababu Hamisa kila jambo likiwa linakuwa linaharibika. Unaona kama siku za karibuni za nyuma fulani Hamisa alikuwa na mahusiano ile Nigeria. Watu wakasema Hamisa kapata mwanamume, Hamisa kapata mwanamume mwenye pesa zake, mwenye minal ali, Hamisa sijui nini ataolewa atakuwa karibuni. Mambo alikuwa mengi, yani unajua kama anaolewa leo anaolewa kesho, lakini jambo lilivyoisha babu.
Sasa Mswahilini, mbona unaleta tafarani? Maana mama yake amepigiwa simu na ameweza kuthibitisha kwamba nimemsikia, lakini hii kusema kwamba unataka kuniambia wanawapoteza maboya?
We hamsikii hapo? Yani kwa hivi Mama Hamisa jinsi alivyokuwa akiongea, lakini anaongea huku akicheka. Anaongea huku akitabasamu pale pale, ni kama vile Waswahili sisi tunavyojuana, ni kama anawacheka wale wafitini, wale wenye husda, wenye roho mbaya ndo anachekwa pale. Nyie sasa nyie ndo yani pale moyoni moyoni anasema nyie nitawakomesheni, nitawaonesheni hiyo siku itakapofika. Umeona? Kwa hiyo pale ni kwamba Mama Mobeto kaongea hivyo kwa sababu akaona watu wanafuatafuata sana. Unajua jambo la kheri kuja bwana, kuna kuwaga na mikono ya watu.
Mimi nataka Mswahilina, kama una namba za Mama Mobeto tumpigie wenyewe hapa tuweze kumsikia Mama Mobeto. Mama Mobeto apigiwe simu tuweze kumsikia. Ya mtazamaji wa Afro Media, endelea kubaki na sisi wakati tunaendelea kumtafuta Mama Mobeto live ili aweze kupigiwa simu hapa, aweze kupigiwa simu tuweze kumsikia kwa kauli yake mwenyewe.
Mama Mobeto, Mama Mobeto.
Sasa hajapokea simu.
Mama Mobeto, fanya upokee simu, sie tunataka kuongea na wewe ase. Maana
Mama shughuli itakuwa iko busy wewe.
mama shughuli uko bize na Mama Mobeto, Mama Mobeto.
Niambie.
Habari za jioni mamangu.
Nzuri, si wewe?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu bwana. Tumesikia habari bwana kwamba ndoa ishafungwa, kumbe si tunaongea hili na lile, kumbe tayari washafunga ndoa. Kumbe ndoa ishafungwa ya Mobeto na AzizKi.
Mama
Halo mama, sio kwamba vile kuna vizabizabina na wale wasiokuwa waliokuwa na husda, mnahofia labda pengine ndoa ile, mnaogopa kusema kwamba ndoa haijafungwa ili mradi kuwafunga vidomo domo.
Nikitulia nitakupigia.
Naona mama uko kwenye tafura. Basi inshallah mama tutaongea vizuri baadaye.
Haya.
Ala.
Bila shaka mmemsikia.
Kumbe ndoa imefungwa bwana.
Umeona eh? Hiyo ndoa kulingana na watu wanavyosema na yeye mwenyewe anavyosema kwamba imefungwa, lakini mie kama Mswahili na mwenye kujua za ndani, ndoa ile haijafungwa.
Mhm. Mm. Mm.
Sie tupo hapa.
Mhm.
Tupo hapa Mswahili na mie na jambo langu tena nikiwa nimelishika dede na wala mie tena kukaa na kaba si kukaa na vitu nikafa rohoni nalo siwezi. Ndoa haijafungwa, na kama mnavyomuona hapa sio anaenda wapi huyo, yuko kwenye gari Mama Mobeto.
Mm. Ila ndoa ipo.
Ndoa ipo. Kwani haujaona pale zile taarifa?
Umealikwa Mswahilina, umealikwa?
Sasa Mswahilina kwa nini nisialikwe?
Aha.
Kitu gani hasa nisichokuwa nacho mie mpaka nisialikwe?
Mm.
Maana kila kitu nacho. Ukaribu nao.
Mhm.
Mie minal ali nayo.
Minal hali.
Kwa bila shaka ndugu watazamaji wa Afro Media, basi sisi tunataka kuambia kitu kimoja kwamba ile ndoa ipo.
Mm. Mhm.
Hiyo imefungwa haijafungwa, lakini sisi tunajua wale watu ndoa ipo. Lakini na mie pia kwa kumstiri Mama Hamisa, basi tubaki pale pale kwamba ndoa ishafungwa.
Ndoa ishafungwa.
Lakini mtakariri maneno yangu ikifika tarehe 15, tarehe 15.
Lakini wapo Waswahili ambao wanasema kwamba ndoa ni tendo na vingine hivi ni ushahidi tu na ziada. Huenda ni kweli mama akawa anamaanisha. Unajua hata kisheria unaambiwa ukimfungia mwanamke ndani miezi 6, huyo ni mkeo bwana. Huyo ni mkeo. Na mahusiano ya Hamisa Mobeto na Aziz Ki ni zaidi ya mwaka.
Maana ukisikiliza vizuri na ndo nakwambia sasa upembue ujue maneno yangu yana ukweli ama sio.
Mm. Mm.
Umeona eh? Mkimsikiliza vizuri Mama Mobeto jinsi ambavyo alivyokuwa akiongea mara kwanza kabla hii hatujampigia sasa hivi.
Mm. Mm.
Sawa eh? Mama Mobeto alikuwa anasema hivi, Aziz Ki hapa nyumbani kwao.
Ala.
Hapa nyumbani kwao, kwamba Aziz Ki alikuwa akifika muda wowote ule anataka yeye. Maana si kwamba sio jana wala sio juzi. Aziz Ki toka vile mara kwanza tunavyoona vile vipicha picha, mara watu hawa wengine wasema tangazo, waenda sema nini, kumbe wenyewe walikuwa washaanza vile shughuli.
Mm. Mhm.
Na mie Mswahilina nakwambia ni kitu kimoja jamani. Ile ndoa itakuwa moja kati ya kitu kikubwa zaidi kutokea. Lakini mimi nisiseme mengi kama kuyakashi, yani lakini mimi nisiseme mengi kama kupinga maneno yale ya mamake Mobeto.
Mm.
Mimi nachosema Mswahili na nipo, na ninawaahidi kwamba nitakuwa na nyinyi mpaka siku ya ndoa. Siku ya ndoa itakapofika, mie Mswahili nitakuwa ndani katika kuzikusanya zile za ndani kabisa. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho labda naweza nikaongea na nyinyi ni kwamba hivi hiyo ndoa hiyo tarehe 15 ikifika, kabla hata ile ya ndoa tarehe 15, tarehe 15 kuna jambo letu lile la engagement.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, I mean swala la mahari, sio la engagement, la mahari, mahari tarehe 15, alafu tarehe 16 tunaenda kunyinika jamani, alafu tarehe 19 sasa ndo pale na kanzu yangu Mswahilina, na kanzu yangu nikiwa nimeishikia namna hii, afu kujuu nimekula zangu ulemba, pale katikati, kama shema toka Oman leo.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona bwana jinsi nitakavyokuwa naruka majudo tarehe 19 celebration yenyewe itakavyokuwa inafanyika. Kwa hiyo subirini, mimi kama Mswahilina, mfukunyuku wa taifa, nakwambieni hivi, subirini ikifika hiyo tarehe 15 mtajua haya maneno yanazungumzwa zungumzwa na nyinyi vizabina zabina zabina, nyie msokuwa mnapenda watu wa kuendelea, msopenda na watu mnawafitini nyinyi, tunawaambieni mkae hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa haraka haraka Mswahilina Hamisa Mobeto ame overtake Diamond Platnumz. Kwa sababu Diamond naye kwa haraka haraka tunaambiwa kwamba mwezi huu ulikuwa upinduki.
Yaani iko hivi,